Karibisha leo uweze kutuzindulia mbio zetu maalum za picha ya Mheshimiwa Rais pamoja na bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nia na lengo la mbio hizi ni kuleta hamasa ya ujio wa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya mji wetu wa Geita, ambapo ataingia katika mji wetu na kufanya mkutano tarehe ya 13 katika viwanja vya EPZ. Kwa hiyo ndio vijana hawa wazalendo, kwa maana ya maafisa wa usafirishaji, wao wamejitoa kuzunguka ndani ya wilaya ya Geita, na hapa wataanza katika jimbo la Geita mjini, watazunguka kata 13 na baadaye wataendelea kwenda kwenye maeneo mengine ili mradi waweze kuleta hamasa na kuonyesha wilaya ya Geita kwamba wao maafisa wa usafirishaji kwa niaba ya vijana wa wilaya ya Geita na makundi yote ya vijana wapo tayari kumpokea Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya mji wetu wa Geita kutokana na makubwa ambayo tayari yeye ameshayafanya kwao. Wameshazungumza hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake amewafutia faini kutoka shilingi 30,000 mpaka shilingi 10,000. Tupigeni makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hivyo tu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maafisa wa usafirishaji hawa amefuta leseni kutoka gharama ya shilingi 70,000 mpaka shilingi 30,000. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Naomba mpigie makofi mengine mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Daktari Samia Suluhu Hassan hajaliacha kundi la vijana, na ndio maana vijana hawa maafisa wa usafirishaji pamoja na sisi jumuiya ya Umoja wa Vijana tunao ujasiri mkubwa kusimama na kuja kukuomba wewe utufungulie mbio zetu hizi, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan katika ilani yake na akiwa anazunguka yeye mwenyewe amesema ndani ya siku 100 za uongozi wake atatoa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kuwainua na kuwawezesha vijana pamoja na makundi ya wakina mama waweze kujikwamua. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Tunayo heshima kubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye wewe ndiye mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kusimama mbele yako tukiwa na moyo wa dhati na tukiwa tunajigamba kwamba Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukosea, kimefanya makubwa ndani ya miaka 5, na hivi wewe utaenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu hili la Geita mjini, na wewe ndio utakuwa unamwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo kwenye jimbo hili la Geita mjini.
CCM oye! Kwa hiyo siku hii ya leo tunavyoenda kuzindua zoezi hili ambao vijana wetu wataenda kutembeza picha ya Mheshimiwa Rais pamoja na bendera hii katika kata zote za wilaya ya Geita kwa muda wa siku 5, ambao baada ya hapo tutawapokea hapa. Ikiwa idhimu kubwa ya jambo hili ni kuhakikisha tunahamasisha ujio wa Mheshimiwa Rais. Hakuna asiyejua kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mengi, na hata sasa tunapoelekea Mheshimiwa Rais anaenda kufanya mengi. Nilishawaambia, lakini naendelea kusema kwa hapa Geita kuna mambo mengi yanaenda kufanyika. Kuna swala la maji ambao mji wetu wa Geita umekuwa na changamoto. Swala la maji limewekwa vizuri, tunalo tenki kubwa ambalo likienda kusambaza maji huu mji wa Geita, mji wote wa Geita unaenda kupata maji. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa nini tukampokee kwa shangwe na bashasha? Ni juzi tu alitupandisha Geita yetu kutoka halmashauri ya mji kwenda manispaa. Tafadhali naomba tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kupandishwa kwenda manispaa ni faida kwetu sisi watu wa Geita, maana kuna mambo mengi yanaambatana na kitendo cha kupandishwa Geita kwenda manispaa. Na mwalike waje tarehe 13 saa 2 asubuhi. Mheshimiwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atakuwa uwanja wa PPZ akiongea na wanageita wote. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tunawategemea kwamba matembezi yenu yataleta hamasa, yataleta watu, na tunaenda kuona mapinduzi makubwa tukiwa na watu wengi waliokuja kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi.